Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika hii bajeti ya Waziri wa Nishati. Kusema kweli, na mimi niungane na wenzangu waliotangulia kukupongeza Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri ambayo imeendelea kufanyika katika toka wakati uliposhika wizara hii. Na hii inaonyesha kabisa kwamba katika kipindi kifupi, kwa maana ya baada ya mwaka mmoja, nchi nzima itakuwa inapata umeme katika hii nchi yetu ya Tanzania. Na sasa mimi kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Spika, nijielekeze tu pale pale kwenye jimbo langu la Musoma. Mheshimiwa Waziri, wewe unafahamu, bahati nzuri nilikualika na ulikuja Musoma na tukaenda tukawasha umeme pale kwenye mtaa wa Bukoba. Baada ya kuwa tumewasha mtaa wa Bukoba, pale pale ukatoa agizo kwamba kuanzia sasa kwenye hayo maeneo ya pembezoni yote yatapata umeme. Sasa naomba nikwambie Mheshimiwa Waziri, toka ulivyotoka lile eneo la pale Bukoba hawajapata umeme zaidi ya ule uliowasha. Lakini mtaa wa Nyabisare, lakini mtaa wa Songambele kule Kwangwa A, Kwangwa B, Mgaranjabo, mpaka Zanzibar, mpaka Bukanga, kote hivi ninavyozungumza hawajapata umeme. Na bahati nzuri umechukua hatua mpaka za kuzungumza na meneja wa TANESCO na ukamwagiza. Bahati mbaya tu kwamba sasa hivi hayupo, Mwenyezi Mungu amrehemu. Lakini hilo tatizo kwangu ni tatizo kubwa. Na hata juzi nadhani mwezi uliopita waziri wako kwa maana ya naibu waziri Byabato alikuja Musoma. Yeye mwenyewe aliweza kushuhudia, alikaa mpaka na wenye viti wa mitaa wanamweleza hali ya umeme kwa namna ilivyo na shida pale mjini Musoma. Lakini hata wale watu wetu kwa maana ya TANESCO tunapowauliza, wao wanasema hivi, ni mita 30 toka pale nguzo ilipo kulia na kushoto. Hebu jaribu kufikiria sasa, zaidi ya hapo hawatoi umeme. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kumbe TANESCO kila tunapowauliza wanasema hawana bajeti. Sasa Mheshimiwa Waziri, sijui leo utaniambia nini, kwa sababu kwenye vitabu vyako hata kwenye ile miradi ya Periabani sisi Musoma hatumo. Sasa kama endapo Musoma hatumo na TANESCO wanasema hawana bajeti yetu, je, tunafanyaje? Na wewe mwenyewe umetangaza hapa kwamba hakuna mwananchi kulipia nguzo. Sasa sijui sasa wale watu wa Musoma, mimi ni imani yangu kwamba baada ya bunge hili tukubaliane kwamba tukishaahirisha tuende wote ukawaambie kwamba ndugu zangu, ile ahadi niliyokuja nikaitoa kwamba watu wa Musoma mtapata umeme wa 27,000 haipo. Sasa badala yake mlipie tu zile gharama za kawaida za shilingi 300,000 na 300,000 na kitu. Tofauti na hapo tutaendelea kuonekana sisi wengine ni waongo. Kwa hiyo mimi nikuombe kabisa Mheshimiwa Waziri kwamba uangalie sasa ni kwa kiasi gani aidha utatoa maelekezo ili fedha ziweze kupatikana kwenye maeneo kama hayo ya Periabani kama ambavyo imetokea kwenye mikoa mingine na umeweza kuonyesha, na sisi watu wa Musoma tuweze kupata umeme. Faida za umeme kila mmoja anazifahamu, na kwa sababu watu wetu sasa walishajua kwamba umeme wa 27,000 unakuja, sasa kila siku inaonekana mimi mbunge ndiye naye wakwamisha. Na hili Mheshimiwa Waziri, mimi niombe serikali hasa kupitia kwako uangalie kwamba ni kwa kiasi gani zile fedha zile kama ambavyo zile fedha zile zinavyoenda kwenye mfuko wa REA ziweze kwenda kwa maana nani, kwa mameneja wa TANESCO wa mikoa, ili zile ahadi ambazo serikali inazitoa basi iweze kuzitekeleza. Tofauti na hapo, kusema kweli, pamoja na kazi kubwa na nzuri ambayo imeendelea kuonekana, lakini kwetu sisi wengine kule tulichonacho saa hizi hali si shwari kabisa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba utakapokuwa unajibu basi swala la Musoma usiweze kulisahau Mheshimiwa Waziri. Lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, kwa sababu ya muda, naomba kushukuru.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Vedastus Manyinyi, mbunge wa Musoma Mjini.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.